Mtazamaji, itakumbukwa kwamba maeneo mbalimbali ya humu mwetu nchini yatakuwa na kinyang'anyiro na ushindani mkali, na ili kuweza kupata tafsiri ya kina kuhusiana na maeneo hayo na kupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Ali Manzu ambaye kwa upande wa pili wa studio aweze kutupasha mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Kwako Manzu.
Asante sana Ahmed Darwesh. Na kuendeleza taarifa ni kwamba lile zoezi la uchaguzi wa vyama linatarajiwa kuanza hapo kesho katika vyama vikuu, kando na sehemu ambazo zilidhamiria kuliendeleza zoezi hilo kupitia miungano mbalimbali. Katika sehemu kadhaa, kaunti zote, kuna baadhi ya viongozi ambao wanawania nyadhifa mbalimbali ziwezo za ugavana, useneta, na itakuwa ni kivumbi ikitazamiwa kuwa baadhi ya wagombezi hao wamekuwa serikalini au uongozini. Ni hali ambayo itazalisha ushindani wa hali ya juu. Hebu basi tuangazie sehemu ambazo tumeweza kuzitenga. Tukianza na katika kaunti ya Siaya, kumradhi, tuko na Aggrey James Orengo ambaye huyu ni mwanasheria ambaye alihitimu chuo kikuu cha Nairobi. Amewahi kushinda tuzo za mwanasheria bora mwaka 1998 baada ya kuhudumia mahakama kwa muda mrefu. Awali vilevile aliwahi kugombania urais, itakumbukwa mwaka 2012 kupitia chama cha SDP. Mwaka 2005 hadi 2012 pia amekuwa kwenye chama cha ODM ambacho pia amekuwa katika kipindi cha mwaka 2008 hadi sasa amekuwa waziri wa ardhi. Orengo hapa anawania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Siaya. Tukiendelea na tuko naye Daktari Oburu Ngona Odinga ambaye alizaliwa tarehe 15 mwezi wa Oktoba 1943 na alisomea shule ya Maranda kabla ya kufuzu chuo kikuu na uzamifu ya PhD ya uchumi miaka ya 60 kule. Aliwahi kuwa mkurugenzi wa fedha katika kampuni kabla ya kujiunga na Wizara ya Mipango kwenye mwaka 1981 hadi 94. Safari yake ya siasa ilianza pale alipoteuliwa kama diwani miaka ya 70 katika manispaa ya Kisumu, kisha baadaye mbunge katika eneo la Bondo kuanzia 1998 hadi sasa ni naibu waziri wa fedha. Kivumbi ambacho kinachotarajiwa hapa ni kati yake na William Oduol katika nafasi ya ugavana. Twende katika kaunti ya Kiambu ambako kivumbi kinatarajiwa kati ya nafasi ya ugavana kati ya William Kabogo na James Nyoro. William Gitau Kabogo alizaliwa mwaka 1961 tarehe 4 mwezi wa Aprili, angali mkurufunzi katika somo la biashara chuo kikuu cha Punjabi kule India. Kabla ya kutangaza azma ya kuwania ugavana, alikuwa mbunge wa Juja wa chama cha NARC Kenya. Pia alikuwa meneja mkurugenzi katika kampuni ya Tototo kati ya mwaka 1984 hadi 88. Ana historia ya kulisaidia sana eneo la Juja kuimarika kimaendeleo, hasa baada ya kushinda uchaguzi mdogo mwaka 2010. Kama mgombezi wa ugavana, wenyeji wanamtambua kwa kuibadili ile taswira eneo la Juja kupitia miundo misingi, huduma za kawi vijijini, maji na hata elimu. Alitangaza azma kuwania ugavana kaunti ya Kiambu mwaka 2012. Ni mtaalam wa kiuchumi ambaye anafahamika katika uwekezaji wa sera kufufua uchumi katika serikali ya NARC mwaka 2003, huyu bwana James Nyoro. Vilevile ni mwanzilishi wa muungano wa kuimarisha vyanzo katika bara la Afrika, yani AGRA. Alafu pia ni mkurugenzi katika taasisi ya Tegemeo katika chuo kikuu cha Egerton, kando na kuwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Kenya katika wakfu wa Rockefeller unaotambulika ulimwenguni kote. Amefanya kazi katika kundi la wataalamu ambao wamebadili utendakazi katika sekta ya wafanyi biashara wa umma. Tukiendelea katika kaunti ya Kakamega kule tuko na Boni Khalwale. Huyu pia ni daktari. Boni Khalwale ambaye alizaliwa mwaka 1960 mwezi Agosti ikiwa ni tarehe 5. Ni daktari ambaye aliyepata mafunzo yake katika chuo kikuu cha Nairobi hapa nchini mwaka 1987 baada ya kumaliza mafunzo katika shule ya upili ya Kakamega. Kwa sasa ni mbunge wa Ikolomani na alibandikwa jina la Bullfighter kutokana na ukakamavu wake hususan katika masuala ya bungeni. Amewahi kutoa huduma za matibabu katika kaunti za Mombasa na hata Kakamega kuanzia miaka ya 90 kule. Bungeni amekuwa akihudumu katika kamati mbalimbali na kusifika katika vita dhidi ya ufisadi katika wizara mbalimbali. Kwa sasa Khalwale anajiandaa kupambana na Cyrus Jirongo katika wadhifa wa useneta eneo la Kakamega. Bila shaka haya ni makabiliano ya fahali wawili. Twende kwa Cyrus Khwa Shakhalaga bila shaka Jirongo, ambaye alizaliwa mwaka 1961 na kukamilisha shahada yake katika chuo kikuu cha Egerton mwaka 1986. Baadhi ya majukumu ambayo yanayomtambulisha bwana huyu ni kuwa mwenyekiti wa Youth for KANU mwaka wa 92 na vile vile mwenyekiti wa klabu ya soka ya AFC Leopards. Kwenye siasa alikuwa ni mbunge wa Lugari mwaka 1997 hadi 2002 kisha kurejea katika ukurasa huo tena 2007. Aidha, aliwahi kuwa mgombezi wa urais kupitia chama cha KADU, chama ambacho alikibuni mwaka 2007 ili kumwezesha kurejea bungeni kwa kuwa mbunge pekee chamani. Kwa sasa yuko na chama cha FPK katika muungano wa KODA na anawania nafasi ya useneta huko Kakamega. Turudi hapa Nairobi, kaunti ya Nairobi, tuko naye Daktari Margaret Wanjiru Kariuki, ni mhubiri katika kanisa ambaye pia alipata umaarufu wake kupitia wafuasi katika kanisa ambalo alilohudumu tangu miaka ya 90 hadi sasa. Baada ya kuingia kwenye ulingo wa siasa mwaka wa 2007, mwaka 2008 alianzisha muungano wa wabunge wa wanawake na kuwa mkurugenzi wake. Ni mwaniaji wa ugavana ambaye aliwahi kuwa naibu waziri mkuu wa makazi yani, na ana shahada katika masuala ya dini, elimu na sayansi ya binadamu, na hivi karibuni alipata cheti cha utawala bora kutoka chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Dr. Evans Kidero ni mwingine ambaye pia yuko katika masala haya na ana shahada ya uzamilifu kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Amewahi kuhudumu nafasi ya mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Mumias, GlaxoSmithKline, gazeti la Nation na naibu mwenyekiti katika bodi ya sukari. Pia ni mwanachama katika kampuni ya taasisi mbalimbali. Ni mwaniaji katika nafasi ya ugavana kwenye kinyang'anyiro cha kaunti ya jiji la Nairobi ambaye atapambana vikali na Margaret Wanjiru kupitia chama cha ODM katika uteuzi utakaoendelea kesho. Sasa sehemu zingine ni kama za Mombasa kule ambako tuko naye Ramadhan Seif Kajembe na ambaye atapambana na Omar Hassan kama mwenzangu John Juma alivyotuarifu. Alafu katika kaunti ya Makueni kivumbi ni kati ya Mutula Kilonzo na Harun Mwau ambao watapambana katika nafasi ya useneta, na katika sehemu ya Kitui kule, ni kaunti ya Kitui Bi Charity Ngilu na David Musila watapambana pia kung'ang'ania nafasi hiyo. Nampa Ann sasa aendeleze usukani huo.